Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV kwa kuendelea kutupa nguvu sisi kwa kuzidi kulike, kukomenti na kushare posti zetu. Vile vile asante pia wewe ambaye umekwisha subscribe channel yako hii pendwa. Kwa upande mwingine, wewe ambaye bado hujafanya hivyo, tunakuomba usubscribe na ubonyeze alama ya kengele pale juu, kwani kwa kusubscribe channel hii ya Mmaka TV unakuwa kwenye nafasi kubwa ya kupata habari zetu mpya kila pale tunapozitupia, na huku sisi ukitupa nguvu ya kuzidi kukupa vitu juu ya vitu kila uchao. Kutoka katika kiwanda cha maigizo, mcheza movie maarufu hapa nchini aliyetokea kujipatia jina kwelikweli kupitia tamthilia ya Mama Kimbo, Husna Sajenti ameweka wazi chanzo cha kuachana na Gabo Zigamba ambaye ni mwanamaigizo mwenzie, lakini pia ni baba mtoto wake. Anasema hapa Husna Sajenti kuwa ukimwangalia Gabo unaweza kusema kwamba nimepata mwanaume wa maana sana, mshikadini, mpole na mwaminifu, ila kwa kipindi ambacho nimeishi naye amenichapa matukio kibao ya kunichiti na wanawake wengine. Nikimwambia alikuwa akinijibu kwa dharau sana. Anasema kwa kumalizia kwamba ogopeni sana wanaume wa namna ya Gabo Zigamba. Huyo ni Husna Sajenti amefunguka hivyo. Husna Sajenti ambaye ametokea kujipatia umaarufu kwelikweli kupitia tamthilia ya Mama Kimbo. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, bado na kusisitiza kulike, kukomenti, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Ukisha subscribe basi hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele pale juu, kwani kwa kufanya hivyo unakuwa unatupa sisi nguvu ya kuzidi kukupa vitu juu ya vitu kila uchao, huku wewe ukibaki na faida ya kupata habari zetu mpya na kemkem.